Mwambino na ile nyimbo ni vitu viwili tofauti, kwa sababu amekuja kuthibitisha kabisa kama Mwambino huu mwaka zero failure. Ile nyimbo aliyoimba mule, ukichukua nyimbo ya Asake ambayo inaitwaje ile nyimbo ya Asake ile? Nyinyi mafans mtanisaidia mpaka niende kidogo kwenye simu, saa ngapi nipo kwenye mic. Umeelewa sijui? Domo kapita mule mule. Komando, sije komando, sije kufanya hey. Yaani hiyo nyimbo kama ikichukua milioni 1 viewers, njoo kate kidole changu katoe sadaka.
Kate kidole.
Hiki hapa. Naweka hapa.
Kwa hiyo haiwezi kufikisha milioni 1 hii.
Nimekuambia hivi, nyimbo haina speed haina yoyote. Kwa sababu nyimbo tatizo lao wamekopi.
Mbona Kwa hiyo kuna mfanano hapa.
Issue ni kukopi. Wewe hujui. Alafu sikiza, usiniulize maswali yako kipuzipuzi. Wewe hujui kama amekopi. Wewe una simu. Wewe unakuja kunionyesha vitu vyako vya kijinga jinga. Alafu kwenye mic unanikataa. Wewe unanikataa mimi kwenye mic, si ndio? Wewe si ndio wa kwanza kuja kunionyesha vitu vyako. Mwangalia jamaa yako. Mwangalia jamaa yako. Alafu sasa unanikataa, si ndio? Wewe si ndio una simu hapo unaangalia hivyo vitu. Ili unipampishe mimi, si ndio? Nyimbo hamna kitu. Wangemwachia mwenyewe jina lako. Aende na watu wake akina nani akina nani wale hao hao. Sio bana. Lakini uwezo wa yeye na iko kitu ni vitu viwili tofauti. Labda nikwambie hicho kitu. Asake mtupu. Amechukua ile bunduki kama komando kipenzi. Kwani Harmonize amefanyaje? Na Tunda. Harmonize na Tunda amefanya sasa, amechukua ile 40 nini ile? 47. Wanasema 40 nini ile? 40 nini sijui. Mimi sijui silaha.
Ule mtutu.
Hauitwi mtutu ule. Hebu kuna jina linaitwa la kizungu. AK 47. Naam, namna hiyo. Huyu kidogo ameenda Cuba. Umeelewa sijui? Vitu kama hivyo. Harmonize kashafanya kwenye nyimbo ya Tundamani.
We.
Kwenye nyimbo ya Tundamani, wewe hebu nisaidie kidogo. Mimi na mambo mengi kichwani. Nyimbo ya Tundamani na Harmonize.
Bad Man.
Bad Man. You know what I'm saying, my friend? Ika top namba 1 Qatar. Kama nakumbuka hiyo kitu. Sawa bana. Amefanya Harmonize mle ndani vyote. Ndio amekuja kufanya huyo msanii wako. Wewe PTV mdogo. Msanii wa huyu PTV mkubwa amefanya hivyo vitu. Wewe msanii wako PTV mdogo ndio amekuja kufanya huo puuzi. Kashika ile ile alichokifanya Harmonize, kafanya vile vile. Sasa idea iko wapi hapo? Tukiwaambia mnafanya vitu vya ajabu, mnatuambia sisi tunaongea sana. Kwenye account yake mwenyewe, kwenye account yake mwenyewe. Unajua mimi, so hey, subiri kwanza.
Angalia list ya ngoma za Asake hapa. Labda ngoma gani ambayo ina mfanano?
Aha, Asake achana Joa. Joa. Tulia, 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 tulia.
Tunaangalia hapa mtazamaji, tumeingia kwenye YouTube ya Asake wa Nigeria, tunaangalia hiyo ngoma ambayo wanasema inafanana na hii Commando ya Diamond na G Nako. Sasa tuangalie hapa kwa Asake wa Nigeria, je, ngoma ipi ambayo labda inafanana na hii Commando ya G Nako na Diamond Platnumz? Nadhani wengi mmeona comment na maoni yamekuwa ni mengi kwelikweli kwamba G Nako na Diamond Platnumz kwamba hii ngoma inafanana na ngoma ya Asake wa Nigeria.
Ovyo, ovyo.
Labda wasanii wanakwama wapi mambo ya ubunifu?
Mapenzi. Mapenzi mengi sana.
Hizi nyimbo nyingi za mapenzi.
Yaani nyimbo nyingi na sio kwani nyimbo inahusiana na mapenzi? Wewe ukiimba nyimbo ya mapenzi basi toa nyimbo mzuri ya mapenzi. Sawa? Kwani mbona sijalewa ya Harmonize? Mbona nyimbo mzuri tu ya mapenzi? Si au ya nini? Si ya mapenzi na pombe. Nyimbo mzuri tu. Ukiangalia kwanza ukisikiliza inakufundisha vitu fulani hivi.
Sijalewa.
Unaelewa? Ni nyimbo ambayo wala ikupi maana yoyote mbovu, inakupa maana ambayo utakaa na familia, baba, shangazi ukaisikiliza. Lakini mwisho wa siku, si ndio bana? Hawa wasanii ambao nyinyi kila siku mnataka wawepo huko duniani waliko wenzani huko, hawana nyimbo mzuri za kutunga. Kama ingekuwa naumiza kichwa, wanajifungia ndani. Wanaacha mambo ya klabu klabu na mambo ya ovyo ovyo. Hawa wasanii wetu wanajua kuimba. Melody tu wanazo. Lakini melody wanazo. Muziki wanaochora ule unabaki hapa hapa Bongo Flava. Hauendi Asia wala dunia.
Ngoma za aina hii ama nyimbo za aina hii ni nyimbo ambazo huwezi kubebea tuzo kama wasanii wengine wanavyobeba tuzo kupitia nyimbo fulani.
Hata Mganda asikilize. Tuzo ni kitu tofauti kabisa. Nyimbo ni kitu tofauti kabisa.
Ngoma kama hizi hata kwenye tuzo huwezi kuwekwa.
Sure. Naanzaje? Alafu naanzaje toka mwezi wa 3 ile? Alafu mimi naikumbuka kwa sababu unanioje tu. Nikitoka hapa naisahau moja kwa moja.
Kumbe unakumbuka kwamba kuna ngoma inaitwa Naanzaje alimba Diamond?
Lakini iko wapi?
Kumbe ipo kichwani mwako.
Itakuwa ipo kuna gram. Gram. Mnapiga cheers pale na Davido. Mbona tu pale kutana kuna vumbi pale. Waende kule kuna vioo kule.
Jina lako unamuonaje? Jina lako kwenye muziki unamuonaje?
Jina lako si mwana hip hop, achana jina lako bana. Jina lako si msanii wa mkoani?
G Nako ni msanii mzuri lakini wa mkoani.
Jiwarawara.
Kibongo bongo. Oya, kibongo bongo kuna bakola hapa ndugu yangu. Nyimbo yako moja wenzako wanatamba kila siku. Sasa sisi hatutaki nyimbo siku mbili tu ina trendi. Alafu baada hapo hatutaki. Tunataka nyimbo ikitoka kila siku tuisikilize. Single again kila siku mnasikiliza. Sio mimi tu, hata wewe.
Kwa Komando haishtui.
Kabisa. Haishtui kwa sababu yani G Nako ameimba vizuri. Huyu ndo amekuja kuharibu nyimbo. Amechukua kipande cha Asake kile chote cha mapiano, kaweka kwake. Kapita hivi. G Nako safi. Good kabisa. Excellent. Huyu
Huyu mwamba ambaye kawekwa mle ndani kashirikishwa.
anaharibu tu nyimbo za wenzake kila kukicha.
Wengi wamempongeza Diamond kwa ubunifu.
Nani kampongeza? Wewe acha uongo wewe. Wewe PTV muogope Mungu. Mimi ninapitia kwenye akaunti zao.
Diamond
Mashabiki wao wenyewe wanakwambia mimi timu Wasafi, lakini kwa hii ngoma pua tupu. Wewe ingia kwenye akaunti yake mwenyewe. Mashabiki wenyewe wanatukanana.
wanapisha.
Please blow, please blow. Inatosha, inatosha. Nimekuambia hivi, nenda. Kuna mamba mmoja hivi yuko Uganda. Mimi ananiangaliaga sana. Ameandika pale, "Bro, tunakukubali sana. Lakini kwa hii failure." Mimi nikaenda pale pale, hewa.
Kwa hiyo kuna watu wengi wamecomment kwamba hii ngoma ni failure.
Wewe mwandishi gani sasa uangalie comment? Mimi lazima niangalie comment za msanii wangu Harmonize. Yupi katukana, yupi kaenda sawa. Matusi mangapi, nzuri zipi, kipi kinaenda. Ili nije kubalance story. Sasa wewe watu wanatukana tu. Alafu msanii, nitukana nini mimi huku? Nenda kwenye akaunti yake matusi tupu. Mimi mpaka nimeona huruma nikaondoka. Sasa kwa sababu gani mashabiki wako wa kwako mwenyewe wanakukataa? Yaani sasa kama hivi Simba inavyokataliwa na mashabiki wao. Ila ipendezi kiblandi.
Kwa hiyo wanatukana kwa sababu ya ngoma kufanana na ngoma ya Nigeria.
Yaani mle ndo amedhihirisha kabisa kwamba mimi bingwa la kukopi. Ndio maana umetukana.
Kwa hiyo mashabiki wamechoka mambo ya kukopi kopi.
Wewe uchoke. Mimi mwenyewe nishachoka. Ninajua kabisa Harmonize ana mpinzani. Wewe ushamuona Harmonize na kopi? Ah, twende kwa fact. Wewe ushamuona Harmonize na kopi?
Jamani, Harmonize kama mlishawahi kumuona na kopi, mnaweza mkadondosha comment hapo chini.
Maana yake anaumiza kichwa. Na ngoma zote anazoumiza kichwa mbona tunazipokea vizuri na zinapita.
Kwa hiyo Harmonize hana malalamiko kabisa mambo ya kukopi.
Hamna kwenye mambo ya muziki, mambo ya kukopi Harmonize, hilo swala hamna.
Harmonize akopi kabisa.
Harmonize safi. Harmonize good, Harmonize excellent kabisa. Harmonize ni msanii ambaye anafanya vizuri, anakonga nyoyo za watu wakichoka, watu wakiumizwa mapenzi, watu wakifukuzwa kazi, watu wakirudi makazini. Sawa bana. Wewe mwenyewe anakukonga nyoyo. Si unaniambiaga mwanangu na single again hapa nimechoka usiku au? Unaambiaga? Maana yake ndio nyimbo ambayo imeshiba kichwani mwako. Kwa hiyo kule haziende nyimbo za ajabu. Kila siku tunaombea wasanii wetu waimbe nyimbo zinazoeleweka.
Alisema kwamba
Hata kama hizo nyimbo tuzisikilize, hata kama hizo nyimbo sisi tuzisikilize. Wasikilize wale kule wazielewe. Sisi kuna nyimbo zetu tutazielewa tu, chomeka chomoa, hizo ni nyimbo zetu.
Komando vipenzi.
Ushubwada hamna kitu.
Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.